Kutoka uwanja wa TWM. Leo tuna taarifa ya habari kutoka kwenye studio zetu, na pia usisahau ya kwamba leo ni siku ya 12, yani tarehe 12 Agosti mwaka huu ambao tuliokuwa nao. Na leo tumekuja kuwaletea taarifa ya habari ya masikitiko ambao kijana mmoja aitwaye Prince kutoka kwenye kijiji cha Ode, yani O ya pili, amepoteza maisha kwa kufanya ajali kwenye lori kuu. Na pia watu wanasema kwamba alijaribu kupanda kwenye bodaboda, boda yenyewe ikapata pancha. Na pia akajaribu kupanda basi, basi nayo ikapata pancha. Na pia akajaribu sasa kupanda kwenye lori, hiyo lori ndo ikampotezea maisha, yani ndo ikafanya ajali mazima, jamaa yetu akafa. Na mpaka sasa hivi jinsi ambavyo navyosema hapa, familia pamoja na ndugu, jamaa nzima na marafiki wana majonzi makubwa sana pale O ya pili.
Yeah, huyu jamaa anaitwa Prince. Yeah, alikuwa anaishi Ode hapo, ni MKAHAJI WA KIJIJI CHA O2 na ana mke Marekani na watoto wawili, ila sijajua kama katika hao watoto wawili kama ni wa jinsia gani wote wawili sijajua. Na alikuwa anasafiri kama nilivyosikia mimi, maana nilikuwa napita pale nikasikia pale kwa mama fulani alikuwa analia pale, nikaulizia. Eti alikuwa ameenda kwenye mishemishe zile za kurangua dagaa zile za wanawake kuuza zile. Kwa ndo akapata ajali. Eti mara ya kwanza alitaka apande sijui kama pikipiki, ya pili kama akataka apande kama gari, sijui kama gari ikapasuka na matairi, alafu akapanda hiyo hiyo lori hapo ikapata ajali. Kwa ndo ikapelekea kifo chake. Kwamba alisota ajali mbili zikawa zina sababu zingine zingine. Ya kwanza ilikuwa ni ya pikipiki, ya kwanza ilikuwa ni ya gari ikagoma, sorry. Ya pili ikawa ni ya pikipiki, pikipiki ikaharibika. Alafu ya tatu ndo akapanda hiyo lori ikapata ajali ndo akafariki. Ya, ila sijajua kama maana sikuwasikia vizuri wala mama alikuwa analialia, sijui kama walikuwa sema kama alikuwa anaelekea kama kijiji gani sijui kurangua madaga madaga.
Sisi kama TWM tumekuja kuwajuza tu hiyo kidogo ya audio, yaani voice ambayo nilitumiwa na kijana fulani alikuwa anatembelea yale maeneo, lakini hatujajua mengi kuhusu kijana huyo na hatujajua zaidi sana shida ni kitu gani, na tulivyosikia kwamba ni muuzaji wa samaki, na huko ambako alikuwa anatoka ni sehemu ambao alikuwa anatoka kazini kwake kuchukua samaki. Na pia hatujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye familia. Kuwa nasi mwanzo mwisho, na pia tunawapatia pole sana, pole sana familia nzima pamoja na marafiki.